Biashara yoyote ili iweze kukua inahitaji kuwa na wateja. Bila wateja biashara haikui. Bila wateja biashara haiwezi kuzaa faida. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto pindi wanapoanzisha biashara, wamekuwa wakishindwa kupata wateja. Sasa leo tutakwenda kuziangalia siri sita ambazo endapo utazifahamu na kuzifuatilia na kuzifanya, hakika utaweza kupata wateja wengi kwenye biashara yako na biashara yako itaweza kusonga mbele zaidi. Siri ya kwanza, fahamu wateja wako wanahitaji nini. Unapaswa kufahamu hawa wateja wangu wanahitaji kitu cha bei ndogo au wanahitaji kitu cha bei kubwa, wanahitaji kitu cha ubora mdogo au wanahitaji kitu cha ubora mkubwa. Endapo ukifahamu hilo litakusaidia hizo ulete kitu cha bei ndogo au cha bei kubwa. Kwani ukileta cha bei kubwa wakati uwezo wa bei ndogo, utaweza kuwakosa wateja wengi. So hakikisha unafahamu wanahitaji kitu cha aina gani, kisha wape hicho kitu wanachohitaji. Mbili, sikiliza maoni na ushauri wa wateja. Mteja anapokuja dukani kwako, kuna baadhi ya maoni atakuachia, kuna baadhi ya vitu atakushauri, fanya hivi, fanya hivi. Jaribu kumsikiliza. Anapokushauri usionyeshe kwamba unampuuzia, usionyeshe kwamba ni mjuaji au umefanikiwa zaidi kuliko yeye. Ukifanya hivyo utakuwa unafukuza wateja wengi, hutawapata kwenye biashara yako na biashara yako itadorora. Siri ya tatu, hakikisha unakidhi au unakamilisha kila hitaji la mteja. Mteja anahitaji anapokuja kwenye huduma yako apate kila kitu anachohitaji. Endapo atakosa vitu viwili vitatu kwenye biashara yako, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anakuja anakosa, moja kwa moja atatafuta sehemu ambayo atapata kila kitu anachokihitaji. So hakikisha unakidhi mahitaji ya wateja. Kitu cha nne, tumia lugha nzuri na rafiki kwa wateja. Mteja akija usimfokee, mteja akija usimdharau. Kama unaongea na simu kata, mhudumie. Kama ulikuwa busy, punguza ubize, mhudumie, msikilize kwa makini. Mteja unapoonyesha thamani yake, atakuja na ataongeza wateja wengine, hivyo biashara yako itakuwa na wateja wengi. Tano, mfanye mteja aone unamjali. Akija mhendo, yani mhendo mkee, yani muonyeshe kama vile unamjali, kama vile unamfahamu. Jitahidi angalau kalili jina lake, anaitwa mama nani au ni nani, hakikisha unamfahamu. Kwa kumfahamu utaonyesha kwamba unamjali, hivyo ataendelea kuja kwenye biashara yako na wewe utaendelea kupata faida kubwa kutoka kwenye biashara yako. Siri ya sita na mwisho kwenye biashara yako, toa ofa ndogo ndogo. Mteja anaweza kuja ukamuongeza labda kitu cha 50, hata kama ni Big G au pipi, au kumpatia kizawadi kidogo kidogo. Kwa kumpatia kitu hicho utakuwa unaendelea kumvuta na kumnasa. Unapompatia kitu kidogo tu, yeye atafurahi na akisharidhika ataenda kuleta wateja wengine, hivyo biashara yako itakuwa na wateja wengi. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda.